Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasulallah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yaumiddin. Amina ya rabbil alamin. Wa ba'da al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao kautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii unaiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati, muda mfupi uliopita na kipindi chetu kilichopita tulizungumzia neema ya mwongozo. Tukasema ma min ni'mati a'zamu 'inda Allah min ni'mati al-huda, hakuna neema iliyo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu kama neema ya mwongozo. Na tukaweka sura ya picha kwamba neema ya mwongozo ni sawasawa na kusema hiyo ni neema namba moja, na neema nyingine zote zilizobaki zitakuwa ni sifuri upande wa kulia kwa neema hiyo. Na tukasema tunaziita neema nyingine ni sifuri kwa sababu bila ya neema hiyo neema nyingine zinapoteza thamani yake. Tukasema moja ya neema anayeweza kupewa mwanadamu ni kujaliwa na Mwenyezi Mungu akapata mwongozo wa kuwa Muislamu. Akiwa Muislamu basi akitoa sadaka itakubalika kwa sababu yeye ni Muislamu. Akitoa zaka itakubalika kwa sababu yeye ni Muislamu. Akienda hija itakubalika kwa sababu yeye ni Muislamu. Akitawadha udhu utakubali kwa sababu yeye ni Muislamu. Akikosa Uislamu, akienda hija anajisumbua, akifunga anashinda na njaa, akiswali hana anachokipata kwa sababu amekosa neema ya msingi. Kwa hivyo alhuda raqam wahid, mwongozo ndio namba moja. Wa baqiya minan ni'ami, na kilichobakia katika neema asifru ala yaminihi, hizi ni sifuri zilizoko upande wa kulia mwa neema hiyo, zinaweza kukupa thamani. Ikiongezeka sifuri ya kwanza kwenye moja, namba itahama kuwa moja, itakuwa 10. Ikiongezeka sifuri ya pili, namba itahama kwenye 10, itakwenda 100. Ikiongezeka sifuri ya tatu, namba itahama kutoka 100 itakwenda 1000. Endelea kuongoza sifuri kwa kuongeza neema mbalimbali ambazo unaweza kuwa nazo. Na tutolea mfano kwamba alhamdulillah hakuna neema kubwa katika neema mbalimbali ukiachia hiyo, mwanadamu anaweza kuwa na neema ya afya. Ukiwa una afya bila ya mwongozo, inawezekana neema hiyo kwako ikawa sifuri, ukaitumia vibaya, ikakuingiza katika moto wa Jahannam. Lakini neema hiyo ikiambatana na mwongozo, kama anavyosema Mtume Muhammad, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah, muumini mwenye nguvu, mwenye afya njema, khairun ni mbora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaifi, kuliko muumini aliyekuwa dhaifu. Hii ni sifa au ni thamani ya sifuri ya neema ya afya iliyoambatana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa una kifua kikubwa alafu wewe ni mwizi, wewe ni jambazi, maana yake utakwenda kukaa milele katika moto wa Jahannam, usinufaike na afya hiyo ulionayo. Kwa hivyo tukasema pia miongoni mwa neema ambazo mwanadamu anaweza kuwa nazo inawezekana ni neema ya watoto. Ukiwa na neema ya watoto bila ya muongozo, inawezekana ukawa mtihani mkubwa kwako, kwa sababu wangapi majina yao yameharibika kwa sababu ya watoto wao, na wangapi majina yao yamekuwa mazuri kwa sababu ya watoto wao. Mwongozo una mchango mkubwa wa kufanya neema hiyo ya watoto kwako iwe neema nzuri au neema mbaya. Kwa hiyo tunasema hii neema itakuwa sifuri kama hakuna mwongozo, lakini ikisogea kwenye mwongozo, neema hii itaendelea kuongeza thamani za sifuri zikasomeka kwa namba kubwa.
Sifuri ukiweka kwenye moja inakuwa 10, sifuri ukiweka kwenye 10 inakuwa 100, sifuri ukiweka kwenye 100 inakuwa 1000, sifuri ukiweka kwenye 1000 inakuwa 10,000, sifuri ukiweka kwenye 10,000 inakuwa 100,000. Inapanda thamani kwa kadri unavyoiweka jirani na mwongozo. Sasa hili la mwongozo yahitaji ila juhudi wa wakati. Hili linahitaji nalo kujituma, linahitaji wakati, kwa sababu baada ya kulijua kwamba ni jambo la muhimu, kwa hiyo kulikuwa kunahitajika kufanyika jitihada kubwa kuhakikisha mwongozo umejulikana na umepatikana, kama pale tuliposema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremsha ndani yake Qur'ani, kazi yake huda ni mwongozo. Huu mwongozo unatakiwa kufanyiwa jitihada, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanyeni juhudi na bidii za kutosha za kweli, fillahi, katika kuupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa jihadihi, jitihada hizo ziwe nzito, ziwe za kweli. Ndugu yangu, kama unatafsiri msemo, neno hili ni zito sana. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanyeni bidii na jitihada katika kupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa jihadihi, ukweli wa kufanya jihadi. Mara zote au mara nyingi tumezoea tukisikia jihadi ni vita vya panga, Waislamu wanapambana na makafiri. Lakini hapana, katika uwanja wa harakati jambo hili ni pana mno, na kama anavyotambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akbaru jihadun jihadu nafsi, jihadi iliyo kubwa sana na nzito kuliko nyingine ni jihadu nafsi, ni mtu kupambana na nafsi yake mwenyewe. Kupambana na nafsi yako ni jambo kubwa sana. Huna sababu ya kuchukua panga wala huna sababu ya kuwa na jeshi. Hapana, ni wewe kupambana na nafsi yako, kuielekeza kufanya mambo mazuri, kuifanya ikubali kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ikubali muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili linahitaji juhudi na linahitaji muda, linahitaji kujituma. Kujua haramu. Kujua haramu si mujaradi wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukisema maneno hayo, asbahta amama Allahi multazima bi adai kulli ma farada Allah. Ukisema maneno hayo umelazimika kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye kutekeleza kila analotaka Mwenyezi Mungu. Wajibu wako sasa itakuwa ni kufanya jitihada na za kujua hicho anachokitaka Mwenyezi Mungu lazima nikifanye ni kipi, na ukikijua utahitaji kufanya jitihada hicho anachokitaka Mwenyezi Mungu kitu hichi na kinafanywa katika sura ipi. Ni lazima ufanye jitihada, ni lazima ufanye juhudi, ni lazima utenge muda katika kuendea na kupata mwongozo ambao ni jambo muhimu sana, ni katika neema kubwa sana wanadamu wanazozihitaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka haramu kadhaa. Ni kiasi gani utazijua haramu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili zitakulazimisha kujielimisha, hizi zitakulazimisha kwenda madrasa, hizi zitakulazimisha kwenda kukaa katika halaka njema za kidini, hizi zitakulazimisha kuingia msikitini katika darasa za Qur'ani, ili uweze kujua haramu wanayoisema Mwenyezi Mungu ni ipi, ili uweze kujiepusha na haramu hiyo. Ni jambo la msingi sana la kuangalia, linahitaji juhudi, linahitaji kutenga muda, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanyeni bidii na jitihada katika kupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqa jihadihi, lazima ziwe juhudi za kweli, ziwe jitihada za kweli, ziwe bidii za kweli, vinginevyo huwezi kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ile neema namba moja, neema ya mwongozo, inahitaji ujitume, inahitaji juhudi, inahitaji utenge muda, inahitaji ujielimishe, inahitaji uwafuate wanachuoni, inakuhitaji, inakuhitaji, inakuhitaji. Alimradi mambo anayotaka Mwenyezi Mungu yako mengi sana. Halali zipo nyingi sana, na wako wasemaji wanasema hivi, ulimwengu wa sasa haramu zimekuwa nyingi kiasi kwamba ni ngumu kuziona kwa jicho la kawaida, lakini pia wakati fulani ni ngumu kuziona katika fiqhi ya kawaida.
Na pengine ni vigumu kuziona kupitia darsa ya msikitini kwa sababu ya namna zilivyojificha haramu hizo. Miongoni mwa haramu alizotukataza Mwenyezi Mungu ni kula vitu visivyofaa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyowaruzuku. Ndugu yangu, wewe utakuwa ni shahidi. Bidhaa mbalimbali zinazozalishwa viwandani leo, una hakika na bidhaa hizo uhalali wake kwa kiwango gani? Ziko bidhaa kadhaa zinazosemwa kuwa ni sumu, zinadhuru maisha ya mwanadamu. Zikishathibiti katika sura hiyo, hizo zinakuwa haramu. Lakini bidhaa hizo inawezekana usiikute kwenye kitabu cha fiqh, inawezekana usiikute kwenye mawaidha kwa sababu ya namna haramu hiyo ilivyojificha ndani. Bwana mmoja alipata kuleta wazo akasema, watu wa Mwanza wanavua sangara na sato. Baada ya kuvua sangara na sato, wanatoa minofu ya pembeni, wanabakia na kitu kinachoitwa mapanki. Yale mapanki ndiyo wanakaanga, kisha wanauziana mitaani. Lakini hii minofu huifanya ni biashara kubwa inayouzwa nje ya nchi. Alhamdulillah, baada ya muda minofu hiyo ya sangara huletwa kama samaki wa katika kopo. Mapanki haya ukikaa nalo siku tatu, kama hukulikaanga litakuozea na itakuwa shida kubwa sana, na huwezi kulitunza zaidi ya siku tatu. Inabidi uwahi kulikaanga tena ulitie na chumvi nyingi, uhakikishe limekauka vizuri. Hilo sasa linaweza likadumu kwa siku kadhaa bila ya kuharibika, lakini vinginevyo siku zako mbili tu ya samaki hiyo itakuwa imeharibika. Lakini ni kitu gani kinachofanywa samaki huyo huyo akarudi hayuko katika kopo akakaa mwaka mzima bila ya kuharibika? Hata baada ya miezi 6 ukimfungua kwenye kopo unamkuta ni sangara yule yule, na ukimpika unampata katika ladha ile ile na yuko katika kopo. Amewekewa kitu gani kinachomfanya asiharibike katika kipindi chote hichi cha mwaka? Ndio maana hapo akasema kujua halali na haramu kunahitaji juhudi. Kuupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu kunahitaji juhudi, kunahitaji bidii, kunahitaji kutenga muda, kwa sababu katika maendeleo haya ya kiviwanda leo kuna mambo kadhaa yanayofanyika ambayo inawezekana sio rahisi kwa jicho la kawaida kuona ubaya uliopo, lakini kila msingi kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina msingi wa madhara, kama ambavyo ishara inayoelezwa na Qur'ani, wayasalunaka anil khamri wal maisir, ewe Mtume Muhammad, wanakuuliza anil khamri wal maisir, wanakuuliza kunako pombe na kamari. Qul, sema, fihima ithmu linnasi wa manafi, ndani yake kuna madhambi kwa watu na kuna manufaa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Ili kuleta uwiano wa kisarufi na tadadi zinazoleta maana nzuri. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza juu ya pombe na kamari. Qul, sema, fihima ithmu linnasi wa manafi, yamo madhara na yako manufaa. Huu upatanisho wa kisarufi unakubali katika kinyume. Ukisema madhara au ukisema manufaa ukasema dhambi, dhambi tadadi yake kinyume chake ni thawabu. Sasa kama tunazungumzia manufaa, kinyume chake itakuwa madhara. Fihima, katika pombe na kamari, ithmu linnas, kuna madhara na kwa watu, wa manafi, na kuna manufaa. Wa ithmuhuma, na madhara yake katika hivyo vitu viwili, akbaru, ni makubwa madhara hayo, min naf'ihima, kuliko manufaa unayoweza kuyapata. Katika msingi huu wa kuwa madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alkhamri walmaisiri haram, na Mtume Muhammad anasema kullu muskirin haram, kullu muskirin, kila kinacholevya haram.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya uchambuzi na ufafanuzi kwa sababu khamr iliyotajwa katika Qur'ani ni pombe inayotokana na matengenezo ya zabibu, ndiyo inaitwa khamr. Kama ambavyo hata sisi Tanzania na nchi mbalimbali tunazo tofauti ya aina za pombe, lakini zote pombe. Kangara ni pombe inayotokana na mtama. Ulaka ni pombe inayotokana na mianzi. Kuna pombe inayotokana na zabibu, kuna inayotokana na mabibo, kuna tokana na tokana imetokana. Kwa hiyo tuna aina mbalimbali za pombe, kuna ulanzi, kuna ulaka, kuna mnazi, kuna zote ni pombe, lakini zinatokana na vyanzo tofauti. Kwa hiyo khamru ni pombe inayotokana na chanzo cha zabibu. Ili kuweka uwazi, watu wasije wakaona hapana, pombe iliyokatazwa ni ile tu iliyotokana na chanzo cha zabibu. Pombe iliyotokana na ulanzi ya ulanzi inayotokana na mwanzi, au pombe ya mnazi inayotokana na mti wa mnazi, pombe ya kangara inayotokana na mtama, hizi zitakuwa sio pombe haramu kwa sababu hazikutajwa. Mtume Muhammad akazijumuisha kwa kusema kullu muskirin fahuwa haramu, kila kinacholevya kitakuwa ni haramu. Kwa hivyo mpaka ya haramu ni mipana, inahitaji juhudi na inahitaji kutenga muda kujua hicho anachokikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili unufaike na ule mwongozo. Nimesema mwongozo ndio neema ya kwanza. Sasa kwa sababu ni neema kubwa na nzuri, mwanadamu lazima afanye juhudi kuijua neema hiyo, afanye juhudi kuipata neema hiyo, afanye jitihada kujua neema hiyo inasema nini. Kwa mfano haya tuliyosema katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaeleza vitu tunavyoviita haramun. Kwa hivyo wanadamu anahitaji kujibidisha kujua haramu alizozisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kunufaika na mwongozo ule. Mwanadamu anatakiwa kujua halali alizosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili anufaike na mwongozo ule. Anahitaji kujua wajibu unaotakiwa kuufanya yeye kama mwanadamu, ana wajibu upi wa kufanya kama ulivyoelekezwa na mwongozo. Lakini pia anatakiwa kujua makuruhu, vitu mbalimbali ambavyo ni karaha kwake na kwa wengine. Anahitaji kujua kwa kupitia mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahitaji kujua sunna za maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahitaji kuyajua yote hayo. Hawezi kuyajua haya kama hakufanya juhudi na kama hakutenga muda katika kuyafikia hayo yanayokusudiwa. Mpendwa msikilizaji, ningependa kukuunganishia mazungumzo haya. Naamini tumeelewana vizuri kwa kujua alhuda hiya ni'matul a'zam, mwongozo ndiyo neema kubwa anayohitaji mwanadamu, na tunaweza kuipa sura tukasema neema hiyo ni namba moja. Wama baqiya minan ni'ami, na neema zinazobakia, asufru ala yaminihi, ni sifuri zinazokuja baada ya neema hiyo namba moja, tena zikae upande wa kulia mwa namba hiyo, wala zisikae upande wa kushoto mwa hiyo namba moja, zikae upande wa kulia mwa namba hiyo, zitaendelea kutoa thamani kubwa kila wakati. Thamani kubwa ya neema ya Mwenyezi Mungu kila sifuri yako inapokaa upande wa kulia mwa neema ya namba moja. Lakini tunasema ili kuyajua hayo lazima mwanadamu afanye juhudi, ni lazima afanye jitihada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani pia amekemea kwa kutuambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimame kulifanyia kazi jambo usilo na ujuzi nalo. Kemeo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatoa ishara, ukikifanya usichokijua kwanza utakiharibu na huwezi kukifanya kinavyotakiwa. Hili ni jambo amelikemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni ishara, ili kulijua linalotakiwa unahitaji kutenga muda, unahitaji kujielimisha, unahitaji kufanya juhudi na jitihada. Ndugu zangu Waislamu, kupata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo bora na ni jambo la msingi sana, na ndiyo neema namba moja anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Lakini neema hii inahitaji sana jitihada na juhudi ambayo mwanadamu anaweza kuifanya, inahitaji kutenga muda. Sina hakika ndugu yangu unayenisikiliza, umeshawahi kuweka ratiba yoyote ya kujua mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaohusu maisha yako? Kwa mfano tu, wewe unafanya kazi gani?
Usinijibu wakati huu, lakini naamini kama Qur'ani inavyosema, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajifahamu mwenyewe vizuri. Wewe ndugu yangu unaonitazama na kunisikiza, unafanya kazi gani? Unaijua vizuri kazi yako Mwenyezi Mungu anasemaje? Unaifanya katika misingi ya halali? Ili unufaike na mwongozo huo, tenga muda japo wa kujua kazi unayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzaje, anaielezaje. Unaifanya katika misingi ya uhalali, unaepuka haramu zilizomo katika kazi hiyo, kwa sababu hutokea mwanadamu akachuma haramu katika kazi ya halali. Hutokea mwanadamu akachuma pato la haramu katika kazi ya halali. Yuko mtu mmoja amesema, mi nauza supu, nauza supu ya makongoro. Tunasema alhamdulillah, hiyo ni kazi halali, muda wa kuwa nyama ya makongoro hiyo unayeuza ilitokana na ng'ombe aliyechinjwa kihalali. Ng'ombe aliyochinjwa kihalali si kule kuchinjwa tu akafa, ni kwamba amepatikana kihalali. Anaweza kuwa akaibiwa kisha akachinjwa kihalali, ameibwa kisha akachinjwa kihalali. Kwa hiyo nyama yake haiwezi kuwa halali kwa sababu ng'ombe huyu ameibwa. Tujalie ng'ombe huyu amechinjwa kihalali na wewe umenunua nyama buchani, tena bucha lililo na lebo ya halali. Alhamdulillah, ukanunua miguu yote minne ya ng'ombe ule, kisha ukaanda ukiitengeneza kwa maji safi yaliyo halali, ukamtengeneza kwa kumpika kwa kuni safi za halali. Lakini akili yako ikakwambia wanaoweza kula supu kwa urahisi wakamaliza kwa haraka nisipate tabu ni wale wanaokunywa pombe. Kwa hivyo ukaenda baa, kwa sababu ndipo watu wanaweza kula supu ya makongoro kwa urahisi. Tunasema kazi yako ni halali, lakini eneo uliokwenda kufanyia kazi hiyo ndiyo eneo haramu. Kwa hivyo unapata pato la haramu pamoja na kuwa kazi unayofanya ni kazi ya halali. Unapata pato la haramu pamoja na kuwa kazi unayofanya ni kazi ya halali. Ili kuijua kazi yako inakupaje halali moja kwa moja, unahitaji kutenga muda wa kujua mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasema nini juu ya kazi yako hiyo hiyo unayoifanya. Sio kuyajua mambo mengi wanayofanya watu wengine. Anza kujua yale unayoyafanya wewe mwenyewe ni kiasi gani yanakubaliana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiasi gani yanatoka nje ya mipaka ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kutengeneza namna nzuri inayofaa ya kunufaika na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema huu mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unahitaji juhudi. Sio juhudi tu, unahitaji kutenga muda na inakubali, unahitaji kujitolea. Miongoni mwa kazi hizo za kujifanya juhudi, kutenga muda, kujitolea ni kujielimisha, kupata elimu sahihi inayotokana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ninakushauri pata elimu sahihi inayotokana na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa mambo yanayokulazimu. Miongoni mwa mambo yanayokulazimu ni ibada. Hizi hakuna khiari nazo, unatakiwa kuswali wewe kama Muislamu unatakiwa kuswali. Kwa hivyo unatakiwa ujielimishe sala ilivyo na inavyotakiwa, kwa sababu ukisali unavyotaka wewe na ukisali unavyoweza wewe vikawa kinyume na mwongozo anavyosema, hiyo sala imepoteza thamani yake, ni sifuri iliyo kushoto mwa namba moja, itakuwa haina manufaa. Kwa sababu gani? Haikuendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima ujibidishe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima uyafanye kama Muislamu. Unawajibika kupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasema nini juu ya yale ambayo unalazimika kuyafanya. Lakini jambo la pili ni kazi unazofanya. Kazi unazofanya una wajibu wa kuzihakikisha kazi hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwongozo wake amezieleza vipi. Unavyozifanya ndivyo mwongozo unavyotaka, kwa sababu ukizifanya kwa njia isiyofaa utakuwa unapata pato la haramu na linaweza kufanya kila unachokifanya kikapata haramu. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri Na hakubali isipokuwa jambo zuri. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kile ambacho amewaamrisha mitume wake. Faqala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mitume kuleni vizuri katika vile tulivyowaruzuku. Hii amri hii haishi kwa mitume, inaishia kwa, inakwenda mpaka kwa waumini wote wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tumia muda huu kujua kwamba neema kubwa anahitaji mwanadamu ni neema ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini neema hii pamoja kuwa namba moja inatoa thamani ya kila neema ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo, itahesabika ni sifuri kulia mwa namba moja. Lakini pia kujua mwongozo huu kunahitaji muda na kunahitaji juhudi. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, atusaidie sote kwa pamoja kufanya juhudi na kutenga muda kwa ajili ya kupata na kujua mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nyenzo muhimu inayoweza kufanya kila tunalofanya likubalike katika maisha yetu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale machache yenye kuelekeza, yasiyo mengi yakafanya yaliyoanza kueleweka nayo yakatoka kichwani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.